Mgonjwa anaposhikika huwa kuna mambo hawezi kuyafanya. Alikuwa ni mtu akiswali jamaa hawezi kuja msikitini. Alikuwa ni mtu akifunga hawezi kufunga. Sasa bishara anaopewa na mtume wetu Muhammad ni kwamba thawabu zake atalipwa vile vile, kwa hadithi ya Mtume sallam kwamba Muislamu yoyote aliyekuwa akifanya amali yoyote kisha akawa mgonjwa atalipwa kama vile alivyomzima bila ya kupunguziwa chochote. Hii ni bishara. Sasa wewe unapokuwa mgonjwa, mimi nasema hata wale ambao hawezi kufunga, hata wale ambao hawezi kufungwa, ile kwamba wewe wadaiwa ni masala mengine, utalipiwa, ni katika ahkam fiqhiyya shar'iyya, lazima ukiwa una deni ulipiwe na watu. Lakini malipo, wallahi, ikiwa wewe nia yako ni kufunga na ukaingiliwa na Ramadhani, maradhi yakakufanya usifunge, Mungu atakulipa kama ulifunga, utapata malipo yako vile vile. Hata katika jihad Mtume alikwenda na masahaba akawaambia, kuna watu washirikiana na nyinyi malipo na wako Madina majumbani wamekaa, habasahumul udhur, hamupiti kwenye jabali, hamushiki njia, hamuinui upanga, ila na wao washirikiana na nyinyi katika malipo, ila tu wao udhuru umewashika, wako majumbani mwao, lakini malipo yapata vile vile. Kisha tuangalie wale wanaohuzunika Ramadhani wanapokuwa wagonjwa. Msihuzunike akhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia habari ya saum akasema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mwisho, yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Mungu hawatakia mepesi, mbona wewe wataka uzito? Na huu ni mwito nawaambia mama zangu, baba zangu, wale wazee. Kuna wazee wetu wao kwa kupenda kheri, hata wakiwa wagonjwa hata kufungua. Baba kula tukupeleke hospitali. Mimi msikazane bwana, kula, waridhishe watoto wako, nenda hospitali na utapata malipo vile vile. Yuridu Allahu bikumul yusra. Mama zetu hususan wa makaidi sana, wakishikika hawataki. Hata ukitaka mtabani Sheikh mgonjwa, mama tukupeleke hospitali inshallah utalipa. Sitaki kufungua mimi. Mama hali yako haikuruhusu, dini ishakuruhusu, hawataki. Sasa hawa lazima tuwaambie kwa maneno mazuri kwamba wao hata wakapelekwa hospitali Sheikh, ile nia yao na imani walizonazo, malipo kwanza watayapata vile vile, na watakuwa wamefuata ule wepesi anaowatakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kujidhuru nafsi zao, na malipo juu yao watapata vile vile.